Mkono. Kwa hiyo kuweka mikono ni sehemu ndogo sana Biblia bado imezungumza. Anasema utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Na unaweza ukawekewa mikono kwa kutafuta ujazo wa Roho. Ni maeneo mawili ambayo unaona mikono inahusika, lakini huku kwingine kunahitaji neno, huku kwingine kunahitaji usikie. Kama uelewi, kamuulize Hana. Aliomba miaka nenda rudi, kila mwaka alienda kwenye sinagogi, alisubiri siku neno litoke kwenye kinywa cha Eli. Maandiko anasema alikuwa hali hanywi, hana furaha. Maandiko anasema siku hiyo Eli alipomwambia nenda, Bwana kupatia haja ya moyo wako, hakumwekea mikono, hakumbandika mkono aombewe. Kwa hiyo maana kuna vifungo vingine vimefungwa kwa sababu watu hawataki kusikia, watu hawataki kunyenyekea, watu hawataki kutii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo yasiwe kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Hayo yasitokee kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Uwe mtu mpya katika jina la Yesu.
Amen.
Uwe mtu mpya katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu usipogeuka na kuwa mtu mpya, utaishi kwenye mfumo uliokutisha miaka iliyopita. Utaishi kwenye mfumo uliokutesa miaka iliyopita. Utaishi kwenye namna ile ile. Huwezi kubadilisha maisha yako kwa kutumia akili zile zile ulizozitumia mwaka jana, kwa kutumia ufahamu ule ule, kwa kutumia juhudi ile ile, ukitegemea utabadilisha mfumo wa maisha yako, ukitegemea utabadilika kiroho kwa kutumia kiwango kile kile cha kusogea mbele za Mungu. Huwezi kufika mahali ambapo Mungu anataka ufike. Huwezi kupokea kitu ambacho Mungu anataka upokee kama bado unatumia akili zile zile zilizokufanya uteseke, zilizokufanya uwe maskini, zilizokufanya uishi maisha ya aibu, zilizokufanya usiaminiwe. Bado unatumia akili zile zile na huku ukitarajia kubadilisha chochote. Hakiwezi kubadilika chochote. Hakiwezi kubadilika chochote. Nikwambie ukweli, hakiwezi kubadilika chochote. Yaani maisha ya wakati ambao haujaokoka ndio utakayoyaona wakati unasema umeokoka. Kwa sababu kuna kusema umeokoka na kuna kuokoka kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize. Ukisoma maandiko yako, Yesu aliwatokea akina Petro. Alipowatokea, alichokifanya aliwaambia nifuate. Wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Walipomfuata akasema nao maneno ya Mungu kwanza, au ya baba yake kwanza. Alipomaliza kusema nao, ndipo anamwambia Petro, tweka mpaka kilindini ukavue samaki. Wakati huo, wakati wa kwanza walivua kwa akili zao, walivua kwa mawazo yao, walifanya kwa akili za kwao na mawazo yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema Petro akamwambia, tumehangaika usiku kucha hatujapata chochote, lakini zilikuwa ni akili zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yalikuwa ni mipango yao, ilikuwa ni akili ya mtazamo wa kwao na uzoefu waliokuwa nao. Na ndio maana mtu wa Mungu, usitumie uzoefu wako kwenye nafasi ya Mungu, usitumie akili za kwako kwenye nafasi ya Mungu. Usiziamini akili zako ukazitegemea, ukitegemea kubadilisha matokeo ya kizazi chako, matokeo ya ukoo wako, matokeo ya adui aliyefunga familia yenu. Huwezi kubadilisha. Huwezi kubadilishwa kwa kutumia akili zako mwenyewe. Na ndio maana maandiko anasema Yesu akamwambia nenda. Petro akasema nimehangaika usiku kucha sijapata chochote, Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Angalia, anakwenda kutumia akili zingine sio za kwake, kwenye eneo alilokosa kwa muda mrefu, kwenye eneo ambalo alihangaika usiku kucha, kwenye eneo ambalo hakupata chochote usiku kucha, lile lile eneo ambalo alikosa kupata chochote, alipoenda kwa neno la Bwana, maandiko anasema akapata samaki wengi mno. Unataka kuwa mtu mwingine, sio yule aliyekosa kwenye mkoa ule ule, sio yule ambaye hakupata kwenye mkoa ule ule, sio ambaye hakuheshimiwa kwenye familia ile ile, sio ambaye hakuheshimiwa kwenye ndoa ile ile. Lazima uziache akili zako. Akili za kwako ndizo zilizokupeleka hapo ulipofikia. Hapa mwezi wa 10 lazima uhitimishe uwezo wa akili za kibinadamu na kuruhusu uwezo wa akili za Mungu kwenye maisha yako. Kama huwezi kuruhusu akili za Mungu, tulivyokuona leo na kesho utakuona hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko anasema Petro aliposema nitakwenda kwa neno lako, eneo lile lile ambalo alikumpatia samaki lilitoa samaki. Biashara ile ile ambayo haijakupatia heshima itakupatia heshima. Ndoa ile ile ambayo ilikuwa ndani yako inakuletea aibu itakupatia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biashara ile ile iliyokuwa inakupatia madeni itakupatia heshima, itakupatia utajiri. Na ndio maana eneo lile lile lililomchosha Petro, eneo lile lile lilimpatia faida. Uwe wewe kwa jina la Yesu. Uwe wewe kwa jina la Yesu. Uwe wewe utakayeinuliwa kwenye ukoo ule ule ulio dhaifu, kwenye familia ile ile isiyo na heshima, kwenye ndoa ile ile uliobezwa, Bwana akakuinua katika jina la Yesu wa Nazareti. Kwa sababu unapokuwa na neno la Mungu haliangalii eneo unaloenda, haliangalii ulihangaika kwa muda gani, haiangalii umedharauliwa kwa muda gani, haiangalii hukupata faida kwa muda gani. Inachoangalia pale unapoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 10 unafungua ukurasa mpya wa maisha yako, ukurasa mpya wa kilichokuwa kionekani kuonekana, kilichokuwa kijulikani kujulikana. Inawezekana hujaona faida kwenye biashara yako, inawezekana hujaona amani kwenye ndoa yako, inawezekana hujaona kuinuliwa kwenye huduma yako. Oh, mwezi wa 10 ukawa ukurasa mpya maisha yako, ukawa ukurasa mpya kuinuliwa, ukawa ukurasa mpya kubarikiwa, ukawa ukurasa mpya mafanikio kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana lazima uwe makini sana, kwa sababu Mungu hatufundishi ili tupate hasara. Mungu anatufundisha ili tupate faida. Na ndio maana ukiona hakuna faida, maana yake kwenye hilo eneo Mungu hajakufundisha. Na ndio maana unafanya kazi inayokuchosha, au unaishi kwenye ndoa inayokuchosha. Yaani unatamani ambao walikuwa hawajaoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua ndoa zikichosha unatamani ambao hawajaolewa, na ambao hawajaolewa wanatamani kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu nao kukaa upweke kumewachosha, na hao walioko kwenye ndoa kukaa na waume zao au na wake zao kumewachosha. Kwa nini? Kwa sababu huko ndani hakuna furaha, hakuna anayemfurahia mwenzake, mnachoshana. Kwa nini? Kwa sababu hakuna matokeo aliyotarajia kuyapata. Na ndio maana kwa hakuna ulichokitarajia kukipata kikiwa kitokei, unaanza kujikuta ni shida kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unamkuta mama anasema nipo hapa kwa ajili ya watoto. Unafikiri kwa ajili ya baba fulani. Na baba fulani anasema naishi na wewe kwa ajili ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna anayemfurahia mwenzake. Kwa nini? Kwa sababu wanatumia akili zao. Na ndio maana kwenye hilo eneo lazima uruhusu akili za Mungu, kila anachokufundisha kikupeleke kwenye hiyo ndoa, kikurudishe kwenye ndoa yako, kikurudishe kwenye biashara yako. Na ndio maana kile alichokisikia Petro kwa Yesu ndicho kilichomrudisha kwenye bwawa kuvua samaki. Haki unachokisikia kinakupeleka wapi?
Kwa sababu unaweza ukawa unarudi kwenye biashara yako ukiwa umepanga kwa akili zako, ukiwa umepanga kwa fikra zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitegemee kupata matokeo mapya. Kwa nini? Kwa sababu muda wote hizo akili hazikukupatia matunda yaliyomleta Mungu karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fungua Biblia yako kile kitabu cha Mwanzo. Nilisoma kitabu cha Mwanzo. Sikuweki muda mrefu, natamani uende ujiandae kwa ajili ya kwenda kumalizia mkutano, kwa sababu leo ni siku ya mwisho. Ni siku ya mwisho. Kwa hiyo ni vizuri pia ukawa umejiandaa, ukaenda ukiwa umejiandaa. Sababu Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu linatoka kwa Mungu. Sasa itategemea wewe umejiandaa. Itategemea wewe umejiandaa. Umejiandaa. Kama umejiandaa kuwa busy, kwenda kukaa kwenye vikoba, kwenda kuangalia mpira, basi utajua wewe. Lakini mimi nimesema nimemaliza. Biblia inasema kuanzia mstari wa 4 sura ya 8, anasema mwezi wa 7 siku ya 17 mwezi, safina ikatua juu ya mlima Ararati. Hapo ilitua. Angalia mstari wa 5, anasema maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10. Mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana. Nilikwambia 10 inafunua yale mema uliokuwa uyaoni, yale matumaini uliokuwa uyaoni yaweze kutokea. Na ndio maana unakuta hii mwezi huu mwingine safina ilitua kwenye huo mlima, lakini hakikuonekana kitu. Unaweza ukawa umeingia kwenye hiyo huduma lakini huoni kitu. Unaweza ukawa umeingia kwenye hiyo familia hauoni kitu. Unaweza ukawa umeingia kwenye hiyo biashara hauoni kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna matumaini ya kupata furaha. Unaweza ukawa umeingia kwenye mahusiano lakini hauoni kitu. Hakuna matumaini ya kuolewa. Kwa sababu 10 inafungua ukurasa mwingine mpya kabisa ambao ulikuwa yale uliyokuwa uyaoni ili uweze kuyaona. Yale uliyokuwa hujui kwamba hapa kuna nini ili uweze kujua. Na ndio maana sema safina ikatua kwenye mlima. Lakini licha kuwa ilitua kwenye mlima hakukuwa na kinachoonekana. Licha kuwa umeokoka, unakuwa hakuna matokeo mapya. Waliokudharau juzi na leo wanakudharau. Waliokukopesha mwaka jana na mwaka huu wanaendelea kukukopesha. Unalia kwa kiwango ambacho kama haujaokoka. Unahuzunika kwa kiwango kama ya wale ambao hawaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana maandiko yanasema siku ya 10 ya mwezi wa 10 safina ilitua kwenye mlima Ararati, lakini imetua pale hakionekani chochote. Na ndio maana kuna watu wametua kwenye madhabahu lakini bado hawaoni chochote, hawaoni matokeo. Nisikilize mtu wa Mungu, mwezi huu wa 10 unakwenda kufunua yale yaliyokuwa yaonekani kwenye huduma yako, yatakwenda kuonekana. Yale yaliyokuwa yaonekani kwa familia yako, yanakwenda kuonekana. Heshima iliyokuwa ionekane, umeendelea kudharauliwa, Bwana anakwenda kukuinua. Bwana anakwenda kukuinua katika jina la Yesu wa Nazareti. Kwa sababu vile ambavyo vilikuwa vionekani, maandiko yanasema mwezi wa 10 siku ya kwanza, ile siku ya kwanza ilifungua. Kwa hiyo Noa alipoangalia akaona mawe, mlima umeweza kuonekana. Nilikwambia tafsiri ya mlima ni watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Milima ikaanza kuonekana, akaanza kuangalia alichokuanza kukiona alichokuwa akioni, akaanza kuona alichokuwa akioni. Kuna vitu huvioni kwenye uchumi wako, kuna vitu huvioni kwenye elimu yako, kuna vitu huvioni kwa familia yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna dhoruba inayoangamiza. Kwa sababu, kwa nini huoni? Kwa sababu kuna dhoruba ya magonjwa, kuna dhoruba ya umasikini, kuna gharika inapita inaua matumaini, inaua ufahamu, inaua Juhudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa kuna gharika inayoua ufahamu kwenye hilo eneo, watu baki hawaoni chochote. Na ndio maana imani, viwango vya kuamini kwao haviongezeke, si kwa sababu havitaki kuongezeka, ni kwa sababu kuna gharika inapita, inaendelea kuua, kuna gharika inayowabakiza wabaki kwenye shida, wabaki kwenye safina, wabaki kwenye safina. Wamefungiwa na udhaifu, wamefungiwa na mawazo mabaya, wamefungiwa na maneno mabaya. Nisikilize, waliendelea kukaa kwenye safina kwa sababu nje kuna mabaya, kwa sababu nje kuna shida. Inawezekana umeendelea kuishi maisha ya hofu kwa sababu unaogopa shida iliyoko nje ya biashara yako, iliyoko nje ya ndoa yako, iliyoko nje ya ukoo wako, iliyoko nje ya familia yako, iliyoko nje ya mawazo yako. Umekuta magonjwa yaondoke, umasikini uondoke, kilichofunika huduma yako kiachie, kilichofunika uzuri wako usionekane kiachie. Ninasema kikuachie kwa jina la Yesu. Nguvu inatembea kwenye nafasi ya Mungu, kwa sababu unaweza ukawa unapita kwenye shida, shida gharika bado inaendelea kukuzunguka, haijapungua. Lakini mwezi wa sita, kila jambo lililofanya utumishi wako usitambuliwe, wito wako usijulikane. Nisikilize Musa, Nuhu hakujua ni lini watatoka kwenye safina, hakuona matumaini, lakini mwezi wa 10 alianza kuona, alianza kuona, alianza kuona. Bwana kupatie kuona, Bwana kupatie kuona, Bwana kupatie kuona, Bwana kupatie kuona kwa jina la Yesu. Kwa sababu unaweza ukawa lakini uelewe unakoelekea na haujui mwisho wa hicho unachopitia. Sikilize kwa makini. Nuhu alikaa kwenye ile safina akiwa juu atakaa mpaka lini, lakini mwezi wa 10 ulianza kumwonyesha na kwa kilichomfanya aendelea kukaa kwenye safina, roho kinaondoka. Ninatangaza siku ya leo, kilichokufanya ukae kwenye aibu vinaondoka kwenye maisha yako, kilichokufanya ukae kwenye upweke vinaondoka kwenye maisha yako, kilichokufanya ukae sema kikuachie, ninasema kikuachie, ninasema kiondoke, ninasema yaondoke, yaliyokuletea aibu, yaliyokufanya ukae mahali usipopenda, yaliyokufanya uishi kwenye hatua usiyoipenda, nikuachie kwa jina la Yesu. Ndio maana nguvu inatembea ndani ya 10. Lazima uelewe kwa makini. Ndio maana nilikwambia 10 ni namba ya utaratibu wa Mungu kwa mwanadamu, lakini ni namba ya utaratibu wa sheria za mbinguni. Kwa kuwa ni namba ya utaratibu wa sheria za mbinguni, na ndio maana kila sadaka unaitoa ndani ya mwezi wa 10 lazima uwe nayo makini sana, kwa sababu inaenda na hesabu ya kufungua ukurasa mwingine wa maisha yako. Na ndio maana hata namna ya utoaji wako usikalili namna yako ya kutoa, kwa sababu thamani ya sadaka ina namna yake kila mwezi na hatua ya kwake. Kila namna unapotoa kuna hesabu zake na viwango vinavyotembea kwenye hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio maana sema mwezi wa 10, siku ya kwanza ya siku ya 10, angalia safina.
Amen.
Licha kuwa safina ilitua pale, watu waliendelea kubaki kwenye safina. Waliendelea kubaki kwenye safina. Inawezekana kanisa liko mtaani kwako, lakini watu wameendelea kubaki kwenye magonjwa, watu wameendelea kubaki kwenye madeni, watu wameendelea kubaki kwenye umaskini, watu wameendelea kubaki kwenye aibu. Sio kwa sababu wanatakiwa kubaki, gharika haijaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna gharika ipi kwenye ukoo wako? Kuna gharika ipi kwenye familia yako? Kwa sababu lazima ujifunze kufanya kitakachoiondoa gharika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uwe upepo. Maandiko yanasema Mungu akavumisha upepo, yale maji yakaanza kukauka. Na ndio maana Yesu anatufananisha na upepo kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 3, asema alikadhalika anaishi kwa roho, yeye ni kama upepo, hajulikani na kuanzia wala na kuishia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kanisa lazima uwe makini sana, kwa sababu neema tuliyopewa haifanani na mahali pengine popote.
Amen.
Kila pahali pana neema yake, kila pahali pana ufunuo wake, kila pahali pana namna ambayo Roho wa Mungu anatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hakikisha unakuwa makini katika kila hatua, kwa sababu tunachokitaka mwezi huu wa 10 unaenda kuonyesha matumaini yako. Ikiwa ulikuwa unahitaji kazi, utaona wapi utapata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ulikuwa unahitaji mume, utakutana naye. Ikiwa ulikuwa unahitaji watoto, utakutana nao. Utayaona matumaini ya kupata unachokihitaji, kwa sababu 10 imebeba matumaini yako. Na ndio maana matumaini ya Mungu yalikuwa ndani ya zile amri 10. Zile amri 10 ambazo Mungu aliziweka zilikuwa zimetembea na ukombozi wa taifa, zilikuwa zinatembea na maisha mapya ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapozungumza 10 inatembea na ukombozi wa taifa. Na ndio maana nilikwambia tunaona leo tunaenda kuingia kwenye uchaguzi ndani ya mwezi huu wa 10. Lakini pia hata wanafunzi ilitakiwa mwezi huu wa kidato cha 4 wafanye mitihani yao kwa ajili ya kufikisha mwisho. Ilisogezwa mbele kwa sababu ya uchaguzi. Maanake ndio mwezi wa 10 unamiliki vyote na unaweza ukaamua chochote. Ilikuwa wanavyuo wawe wamerudi. 10 imeamua hamtarudi. Imeamua hamtarudi mpaka tukamilishe jambo letu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mwezi wa 10 una nguvu ya kuzuia baadhi ya mambo. Baadhi ya mambo unataka kuyazuia. Baadhi ya mambo unataka yasitokee kwenye maisha yako. Lazima uitumie nafasi ya mwezi huu wa 10, kwa sababu ndio unaotoa maamuzi, unafanya maamuzi. Ni mwezi wa kimaamuzi, na ndio maana ni mwezi ambao umefungamana na sheria za ulimwengu wa roho, iwe ni gizani, iwe ni rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sheria hiyo hiyo ambayo Mungu ameiweka ya yeye kupokea sadaka, na kwa shetani wanapokea sadaka. Sheria hiyo hiyo ambayo Mungu ameiweka ya yeye kupokea fungu la 10, na kuzimu wanapokea fungu la 10. Tena kuzimu wanatoa kwa wiki. Sheria zile zile ina namna imetofautiana. Sheria ni zile zile ila namna ya hawa wapokea hizo sadaka wametofautiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi vitu ambavyo hata mtumishi wa Mungu alizungumza akasema namna ile ile ni Mungu yule yule. Sheria zile zile unazozitumia kwa Mungu unaweza ukazitumia kwa shetani. Sasa kanisa, usipokuwa makini sana, unaweza ukasema hivyo vitu vya Wafilisti usipokaa rohoni, kwa sababu hawa wote wako rohoni. Ulimwengu wa giza wa shetani yuko rohoni, na ulimwengu wa nuru wa Mungu yuko rohoni. Wanachotofautiana ni nguvu, wanachotofautiana ni ukuu. Licha kuwa shetani ni mungu wa dunia, ni baba wa uongo, Mungu ni baba wa kweli. Yeye shetani hana miungu ambayo iko chini yake, hakai juu ya miungu. Mungu anakaa juu ya miungu yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema Mungu akaihukumu miungu ya Wamisri. Kwa nini? Kwa sababu anakaa juu yake. Na ndio maana mwezi wa 10 usipokaa sawasawa, ukalia na Mungu wako kwa kiwango unachopaswa kulia, ukasogea mbele za Mungu wako kwa kiwango unachopaswa kusogea, wanangu, tutakuwa tunakutana tunapeana pole. Mtu aliyeokoka sio wa kupewa pole, yeye ni kupewa hongera. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mshindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kupewa hongera kwa kuwa yeye ni msaada wa watu wengine. Na ndio maana usipokaa sawa sawa ukaomba ukalia mbele za Mungu wako, unaweza ukajikuta kuna baadhi ya mambo uliyoyatarajia hayatokei. Na ndio maana Biblia inasema walitarajia mema, wamelipwa mabaya. Mahali pengine kuna andiko moja huwa sipendi kulisoma sana. Huwa sipendi sana kulisoma. Anasema watumwa wamepanda farasi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hao wengine wanatembea kwa miguu. Yaani wafalme waliopewa kukaa kwenye farasi wanatembea kwa miguu. Alafu watumwa wamepanda farasi. Kwenye maombolezo wanasema watumwa wanatutawala. Shida ni nini? Kutokukaa kwenye sheria inayokupatia haki ya kuwa juu ya maovu, ya kuwa juu ya giza, ya kulifanya giza lisionekane, ya kufanya mabaya yasionekane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana kunaweza kukawa kuna giza. Mtu akienda na tochi yake akakaa kule mlimani, itakayoonekana ni lile tochi, wala sio giza, hata kama iko mlimani. Na ndio maana nyota inaweza ikawa mbali sana, kwa kuwa yenyewe ni nuru, inaonekana kuliko giza. Kinachotangulia kuonekana ni yenyewe, sio giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana lazima mambo yako mema yatangulie kuonekana. Ukiona yanatangulia kuonekana mabaya, kuna mahali hauko sawa sawa. Kuna mahali hauko sawa sawa. Hata kama japo wapo wale wasingiziaji, hao ni kwa sehemu na wewe unajua, lazima watokee waliomwita Yesu Beelzebuli.